Ni maandalizi ya kuanza kujaza rasmi hili bwawa, na kama mtakumbuka kwamba tulikuwa na njia ya mchepuko wa maji ambayo tulichepusha maji tuweze kufanya kazi, na hivi sasa tunaelekea ukingoni kabisa, na Mungu akipenda katikati ya mwezi huu wa 12 tutaanza rasmi kujaza hayo maji, na maji yatajazwa katika namna ambayo tutaruhusu baadhi ya maji yaendelee kutumika kwa sababu ni mto ambao unatumika katika shughuli za kibinadamu, na sehemu inayobaki basi itaendelea kujaza maji. Na kama mtakumbuka leo tulikuwa takribani mita 130, yani chini kabisa ambako maji yatajaa. Kwa hiyo tulikuwa katika ile baseline kabisa ya ujazo wa eneo lile letu. Kwa ufupi labda ni hayo. Kama mtakumbuka matarajio yetu ya kuanza rasmi kuzalisha umeme ni mwaka 2024. Sasa ili kuwezesha maji haya yaendelee kutumika ni lazima uanze mapema kuyajaza, na hii ndio sababu kubwa sana ambayo tumeijaza. Kwa hiyo msimu wa kwanza unavyoanza huu wa mvua, utapokuja msimu wa pili, tunaamini kabisa kwamba maji yatakuwa yameshajaa, na pengine tutakuwa tunafanya pia coverage ya wiki ya kwanza, kwa maana siku ya kwanza maji yamefikia ujazo kiasi gani, siku ya pili mpaka siku ya saba, ili muone trend jinsi ambavyo inakwenda. Kwanza maji ni katikati ya mwezi huu Disemba, lakini pia katika namna ambavyo tumejipanga tunatarajia viongozi wa serikali kama ambavyo ratiba zao zitakuwa ziko sawa, ndio ambao watakuja kuzindua rasmi tukio hili.
Nimekuja hapa kwenye hii ziara. Mwanzo tulipita tukaona ilikuwa stage ya chini kabisa, na tukaja zamu nyingine ambapo yale mahandaki yalikuwa yamesukwa nondo, lakini sasa tumekuja tumeona wanaanza kuondoa hata mitambo ya kujengea, na kwa tunavyoelezwa kwamba Disemba katikati wataanza kujaza maji. Na kwa kweli ukienda kwenye sehemu, sisi waandishi unaangalia angalia, tumeona maandalizi, ina maana lazima kuna kiongozi mkubwa anakuja hapa kwa ajili ya hii shughuli. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba nchi yetu sasa ambayo ilikuwa na umeme ulikuwa ukitajwa kwa takwimu zinazokinzana mara 1500 mara 1680, leo kuna chanzo ambacho kinakwenda kuleta megawatt 2115.